Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji na wapenzi wa pete za Babu Haji, fimbo, vidani, vitabu vikubwa vikubwa, red book, miujiza, Black Magic. Asante sana, asante sana kwa kumsikiliza Babu Haji na kwa kuendelea kusubscribe. Naomba muendelee kusubscribe channel hii. Unaenda pale kwa sababu pameandikwa subscribe pekundu pale, unapiga hapo ta, alafu naenda sehemu kuna kakengele na kubonyeza nga, basi nikitupa video zangu zinakufikia kwa haraka zaidi, ili kusudi tuendelee kupata mambo mazuri. Nawaombea sana Mwenyezi Mungu awanusuru na kila shari, na mimi nina shari zangu, basi mniombee Mwenyezi Mungu aniondoshee shari hizo, aniondoshee mabalaa na kila jamu inshallah taala fi idhnillah. Asante Gumidi. Leo ninawapa kitu cha mahabat. Hii ni mapenzi, kumfunga mwanamke, kumfunga mwanaume, kumfunga kijana, kumfunga mfanya kazi kama anazingua zingua. Umeona mambo hayo? Hizo zote ni njia ambazo ziko katika kitabu hiki chetu kitukufu kabisa, kitabu cha Uchawi wa Shikeri. Kitabu hiki nakisimulia sana na kitolea vitu kwa sababu kuna vitu vile konki. Kuna vitu konki kama mimi nilivyo ni konki. Asante sana. Na kwa wale mnaopiga majungu na kupiga makombola, asanteni pia. Nawaombea baraka nyingi sana. Muendelee kuwepo tu, sababu mtu anapokupiga usimuombee kufa. Wewe muombee awepo ili aone mafanikio yako. Adui yako usimpige ukamumaliza. Hata ukimtandika uchizi bado tu hujafanya chochote. Ila tu mfinye kidogo tu nda, alafu mrudishe reverse. Ili wewe ukiwa unaenda anaendelea kuumia. Alafu mimi nashindwa kuelewa wachawi mnawaua watu. Mnawaua tu ovyo ovyo. Bila sababu. Wewe mkadimije tu muweke kwa kufuli basi, alafu kauka tu. Endelea na mambo au tengeneza mwili wako ili hata kama mtu anakupiga pigo lerungu kabisa ya ukweli, atakuta anajipiga mwenyewe. Hizo ndizo dawa. Bwana we. Sasa kama mtu kakudhulumu hapo sasa unaweza kusema huyu mtu sasa asilale. Asiwe analala kabisa usingizi. Siku tatu nyingi. Kuna kabwana kamoja kalikuwa kanamnyemelea mama watoto wangu wa zamani kabisa pale zilipendwa. Kalifungaga kukojoa ni siku hii tu. Siku moja. Hivyo ndo vitu. Lakini kumtandika mwenzio ili kumharibia maisha ya kuishi mwenye duniani sio mazuri. Asante sana. Kwa wale wapenzi wa pete, narudia kusema pete sasa hivi zipo mingi sana. Nakazania pete kwa sababu pete zinawainua watu, pete watu wanafurahi, pete watu wanazishukuru. Fimbo kwa wale watabibu na wale mnaotaka kujitibu, mnasumbuliwa na mambo mabaya mabaya, basi tumia fimbo, utaona maajabu yake inshallah. Asante sana. Hiki kitabu ni kipya kimetoka, kinaitwa Uchawi wa Shikeri. Kinachofuata kinaitwa Kitabu cha Wafu. Usije ukashangaa unakishika hivi kababu yako katakuja kukuuliza ulelitanira ki. Hapo sasa ndio utashangaa unaanza kuongea na kijita. Anyasanga ni mubili kila jaji tajawe. Umeona unaongea lugha zingine ambazo huzielewi. Korevu ya sokoro. Kumtegeri soda ya ngeni. Tarasimu ni hii hapa, tarasimu yetu ya mapenzi ambayo unaweza kumfunga mtu ambaye anaye kupenda na wewe unamradhi, lakini unaona kama vile haeleweki eleweki. Na hizi nazo ngumu sana kuziachia achia. Na pia anafungua fungua tu suruali mara nyingi nyingi tu. Sasa unataka umkadimike sasa. Unafanyaje? Chora tarasimu hii vizuri kabisa. Ukishaichora tarasimu hii kwa kutumia dhafarani. Ukishamaliza kuichora tarasimu hii, kisha isomee Neno ya wadudu, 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 one ahead, yani mara 1000. Unaendelea vizuri, mara 1000. Sawa sawa. Halafu narudia ya mahaba, ya mahaba, ya mahaba, ya mahaba mara 1000. Kama unahitaji kufanya kitu sasa ambacho kiko dhatiti kabisa. Ukishamaliza kufanya hivyo, loweka kama kombe, weka kwenye maji ya kunywa, pikia kaugali, pikia kamchele, pikia mboga mboga, pikia kanyama, pikia ka mboga kama majani, pikia kachai kwa manuizi. Na pale katikati kumeandikwa kabisa, ukiangalia vizuri kumeandikwa fulani bin fulani, unipende mimi sana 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 tena sana, mimi fulani binti fulani. Mpe anywe, utaona maajabu kamili. Maajabu kamili utayapata. Waweja sana. Na pia vile vile kama utaona kwamba huyu mtu kumlisha ni ngumu, kumtilia katika maji ni ngumu, ila nampenda, nataka anipende, aache kubulabula, andika vizuri kwa kutumia tukalamu ya kawaida, kisha isomea hayo maneno, kisha unguza vizuri hiyo karatasi yako, saga kabisa viwe vilaini kabisa kama poda nasi, poda. Kama poda. Kisha unguza ikawa kama poda, basi changanya na asali kidogo, weka kwenye kakopo kako kadogo, utakuwa unaweka Kariakoo mjini. Kariakoo mjini, nadhani wakina mama mnapajua, na wanaume tuna Kariakoo zetu. Unapaka kwenye Kariakoo yako kwa mbele, halafu unaenda kufanya mambo ya upendo. Utaona maajabu kabisa. Kwanza kuna raha yake ambayo itabadilika, na pili kuna mambo utayaona ambayo utaona maajabu kabisa. Kama alikuwa na tabia ya kurudi saa 12 asubuhi, saa 8 usiku, nakwambia nilikuwa bana marafiki zangu, basi wewe nuie unataka awe anarudi saa ngapi, ila usimnuie aache kazi. Kazi afanye, kahera akupe, ka nyumba kazuri akujengee, watoto hawajali. Kama unamruhusu kwenda kwenye ubwabwa wake kule, nendeka kwa kina mama nani, toroka uje, anaenda, lakini wazo lake liwe nyumbani. Tarasimu hii ni mzuri sana. Pia nitawapa njia nyingine ya kutumia tarasimu hii kwa kumtia katika chupa, unampiga kibano, halafu utasikia hapo ni masalamu. Aye soda yangeni. Asante sana na mwabeja sana kunidekedeka soda yangeni Babu Haji. Napatikana Buguruni Malapa, Dar es Salaam. Ukifika pale Buguruni Malapa uliza kwa Babu Haji. Bodaboda unapajua watakuleta almaarufu, au pale Lozana ndio karibu na kwangu kabisa. Basi ukishuka pale Lozana waambie nipeleke kwa Babu Haji, wote wanapajua, watakuleta nyumbani kwangu. Asante sana kwa wale wenye tiba mbalimbali na mambo mengine na kadhalika, karibuni sana tena sana. Usisahau kusikilabu na kuweka kidole, na pia video una share. Anaye share huwa namuona na huwa pia namuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi aqira, wakafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira, wakafa Allahu bima iqtanaqana Allahu qul aziz fasayakfikahum Allahu wa huwa samiul alim. Ya Rabbi ya Qahhar ya Sattar ya Ghaffar ya Nur ya Mu'min ya Muhaymin ya Aziz ya Jabbar tabarak isma'u al insan ya Rabbul alamin. Allahumma khaliq al-adu ya Rabbul alamin kama khalqu zaman wa Fir'aun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.